Yo, it's another day, another walk, and of course another talk. So lazima nianze hii video manze nikicondemn with the strongest words possible ile kitu nimewatch about Boniface Mwangi akiwa TZ, vitu walimfanyia hao polisi wa TZ, simply because ameenda kufuatilia kesi ya another activist huko TZ. Man, that is so inhuman. Yani hata hatufai kuimagine kuna kitu kama hiyo inaweza fanyikia mtu. Najua I feel like, okay, first of all, Boniface Mwangi is, I think, is the most consistent activist in Kenya ama East Africa, if I was to be asked. Huyo msee hakuna, I don't think unaweza sema mambo ya activism in Kenya jina ya Boniface Mwangi ama face yake isikuje kwa mind. That's how much he has done. Na akifanya hizo vitu zote, si ati hajakapitia, amekapitia in Kenya, amekuwa arrested countless times. Iko hizo demonstration amefanya zenye pia hata huwezi hesabu. Amekuwa arrested, amekuwa tortured, amekuwa beaten, amekapitia. Yeah? Even there is a time I was watching video fulani hapo, interview yake na Richard CTA. Yeah, and he kept on going for short calls, short calls. Then the interviewer akamuuliza, "What's up with that?" Akasema ni one of the times alishafanyanga demonstration akashikwa na polisi wa Kenya. I think there is a mahali walimgonga, so somehow he cannot hold his pee for a while. But that is a story for another day. If we get back to Kenya wa TZ walimfanyia, it's unimaginable. Unajua, I've never seen him come out crying and saying amefanyiwa vitu mbaya despite yeye kushikwa hizo numerous times in Kenya, like I said, countless times. Huwezi hesabu ni mara ngapi Boni amewekwa ndani juu ya kudemonstrate ama hizo stori zake za activism. Huwezi hesabu ni mara ngapi amedemonstrate, huwezi hesabu ni mara ngapi amewekwa kwa police station, ametandikwa many times, but sijasikia, if I'm not wrong, sijaisikia akisema amefanyiwa hizo vitu za, najua hizo kukua humiliated sexually. Sijawahi sikia. Yeah? The last time nilisikia kitu kama hiyo ilikuwa Mombasa. The other huyo boy mwingine alikuwa amedisagree na governor wa Mombasa, akasema pia yeye amefanyiwa kitendo cha unyama na wanaume wengine. So I'm wondering, is it a Swahili thing? Because it's not si kitu tumezoea kusikia hata kama watu wameshikwa ama vitu kaa hizo ama ni kitu ni it's a Swahili thing. Yo, how are you? Ama it's a Swahili thing, unajua. But it's scary, man. How do you come out of that, man? How do you come out? Unajua kuna vile mtu anaweza kuchapa kuumize miguu utapona, but how do you come out of hiyo scene yenye msee ameingiza some stuffs to your most private part? Hiyo unajua hiyo ni it's no it's just more than physical torture. Yeah? And whenever you see these stuffs, naenda kuangalia hata online, you see some people saying Boni anakwanga amelipwa. You wonder, how much are you paying me for that? How much can you pay this guy for that? But I don't know. I don't know much about that, but I really wonder how much unafaa ulipe mtu, how much unafaa, kama ni mimi, how much unaweza. I don't think there is amount of money mimi personally unaweza nilipa niende kupitia hizo vitu ama niende demonstration niko hapo mbele na najua msee anaweza nishuke anytime. Yeah. I don't think there's no amount of money that is unaweza exchange for my life. You get what I'm saying? So let's just face it. Let's go back to the Tanzania politics. Tukishamaliza kucondemn hizo issues, let's now face the elephant in the room. Why was Boniface Mwangi and Martha Karua and Hanifa, hao the activists wote wa Kenya, walikuwa wanaenda Tanzania kufanya nini? Yeah, Tanzania is about to have a general election in October. Wanaenda kupiga kura in October na The opponent ama the anaitwaje, the opposition leader ama mwenye anakaribia kupinga Mama Samia Suluhu ni Tundu Lissu. Tundu Lissu ashakamatwa akawekwa ndani juu ya treason, na hiyo ndio kesi ilikuwa imefanya akina Boniface Mwangi waende kusikiza proceedings za hiyo kesi, like WhatsApp, najua like fellow friends ama like he says he's a fellow East African and ni msana follow closely hiyo kesi ama the activism in Tanzania. Okay, so if you look at the situation, the political current situation in Tanzania, current and what has been happening for the past years, ni there is no chance for anyone kuja kupinga the current president. Yani hakuna nikaa hakuna opposition. Tundu Lissu mwenyewe ashaipelekwa kwa park akaachwa huko, sijui alisurvive aje. Akaachwa kule na fisi. Hizo ni historia ziko in public. In Tanzania you see everyone ana have to praise the president. Hiyo ni kaa hiyo ndio sasa, hiyo ndio the real state capture. Wacha hizi vitu tunasema Kenya, hiyo ndio the real state capture, because in Tanzania you either praise the president ama wewe yako imeisha. Yeah? Wewe ni msanii lazima uimbe CCM, Chama cha Mapinduzi. Wewe probably ni daktari lazima if you are player wa ama coach, eh? Ukiwa in parliament, you see what happens in parliament huko Tanzania, kila msee ana praise mama. The same way ilikuwa ile time ya Magufuli. It's either Magufuli or you are no more, you're dead. Everything goes around the president in Tanzania, and that's not a safe situation at all, at all. Yeah, all the courts zina go around the president, everything. Yeah, police. It's either you are in CCM ama mambo yako imeisha. You see big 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 artists like Diamond, you can imagine hawezi kuwa independent ama hawezi, they cannot afford not to praise mama, yeah? Sasa ama Magufuli, yani CCM, hiyo Chama cha Mapinduzi, chama tawala, eh? There is no way unaweza do away with those people. That is the real state capture yenye hatuwezi taka ku experience in Kenya. If you see, unajua ukiona parliament kila mtu huko walikuwa wanasema Wakenya wamekuja ku disrupt peace, si tunapenda kufuatilia sheria. You must ask yourself what was happening in Tanzania. And if you find out that it is the opposition leader ameshikwa, anaenda kuwa imprisoned 3 months to general election, you realize how messed up that is. Yeah? And you end up seeing Mama Samia ameshinda na 90%. You wonder like how? Eh? How can a president ashinde na 90%? Hata kama ni marafiki wako wanavote, hata kama ni watu wako. You see, this is the mess that we don't this, unajua hizo ni vitu zenye as Kenyans tunafaa tunaangalia, tunajua this is not, this is where exactly where we shouldn't be. Hii story ya kusifu the president left, right and center, hapa ndio tufai kuwa, because when we end up there and then everything goes around the president, inazunguka hapo kwa president. It's either the president approves it ama it's not happening. In Kenya we have all this freedom. Tuna yani unajua na sisi maybe tuna abuse at some extent, I don't know, but it's a freedom that is guaranteed in the constitution, so people exercise their freedom. In Tanzania there is nothing like that. Huwezi kuwa ati wewe ni msanii unasema CCM haiwezi, kesho yake itakufika. It's either uko CCM ama uko, and all the MPs, unaona MPs, unajua parliament is a very independent organ in any country, but sasa ukiona everyone, hata ukiona ile time ma MP wote wamepraise Ruto in Kenya, tulikuwa tunapiga kelele because we know, like myself, I know the parliament, once you see the parliament is singing the president's song, then mko kwa mess, and that mess is happening in Tanzania because everyone is singing Samia Suluhu.
All the MPs, and that's not a good thing, man. It's not a good thing. It's a messed up state. And yeah, expect her to win presidency in October, maybe by 98% or 100%. I sitakuwa surprised. Na Tundu Lissu probably atakuwa jailed, ama worse can happen. Worse can happen. I siwezi kuwa surprised, like I said. Yeah, man, and justice for Boni. He doesn't deserve to go through even half of what I narrate. Unajua, it's just unthinkable stuff. So unajua, it's just unthinkable stuff. Yeah, and Tanzania, man, style up, man. We are neighbors. Let's maintain peace and love.